Asante sana waheshimiwa wabunge. Hoja hii ilianzia kwenye swali ambalo liliulizwa na Mheshimiwa Felista Njau, kisha akaulizwa maswali ya nyongeza. Nadhani mmojawapo wa waulizaji alikuwa Mheshimiwa Shally Raymond, ndio iliyopelekea hii hoja. Sasa kwa majibu ya Mheshimiwa Waziri ni kwamba makampuni ya simu hayatoi mikopo. Moja, kama nimeelewa sawa sawa, hayatoi mikopo, ni benki zinatoa kupitia simu. Nimeelewa sawa sawa, Mheshimiwa Waziri?
Ni kwamba makampuni ya simu hayana leseni za kutoa mikopo. Kwa hiyo kitendo hicho cha kutoa mikopo wanachofanya, wanafanya partnership na benki yenye leseni ya kutoa mikopo.
Mheshimiwa, ngoja ngoja, waheshimiwa wabunge, tusikilizane kidogo kwa sababu tunataka kutoa ushauri kwa serikali. Kama makampuni ya simu hayana leseni za kutoa mikopo na wananchi hawaendi benki, wanapata mikopo kupitia simu, maana yake mkataba uko kati ya benki na kampuni ya simu ambayo haina leseni. Sasa huu mkataba BOT unaukubalije kwamba wewe katoe mkopo wakati huna leseni? Ili nirejeshe hii huku kwa mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba, Mheshimiwa Spika, naomba niishie kwenye hiki kipengele cha kwanza. Mwenzangu anayesimamia mitandao aimalizie kwenye upande huo wa teknolojia. Sisi tunachokifanya, kwa sababu mabenki yetu hayajaenea nchi nzima, kwa hiyo tunawarahisishia wananchi kwa kuruhusu benki kufanya kazi na mitandao ya simu, kumrahisishia mwananchi aweze kufikiwa kule kwenye vijiji.
Haya, asante. Asante.
Sasa kuhusu makubaliano hayo na mauziano ya teknolojia, kwa ridhaa yako Mheshimiwa Spika, waziri anayesimamia sekta aendeleze ufafanuzi.
Mheshimiwa, tusikilizane waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Nape Nnauye.
Mheshimiwa Spika, kazi ya TEHAMA ni kuwezesha shughuli zingine zifanyike kwa namna ambayo bila TEHAMA ingekuwa ni ngumu kufanya kazi hizo. Ndio maana kwa mfano kupitia TEHAMA tunaweza kununua bidhaa mtandaoni. Mfanyabiashara wa bidhaa fulani anatumia platform hii kufikisha fedha na wakati huo kufanya mawasiliano ile bidhaa ifike mahali ambapo inatakiwa kufika. Lakini platformu hizi hazichukui leseni ya biashara. Kwa hiyo hata hapa kinachofanyika ni hicho, kwamba mitandao ya simu haichukui leseni ya kutoa mikopo, isipokuwa kwa kuwa ni wawezeshaji wa utoaji wa huduma, wanaenda kwa mtoa huduma, wanaingia mkataba na mtoa huduma, na kwa sababu hii platform yao ni inatumiwa na mpokea huduma, kwa wao wanakuwa katikati, ni kama barabara kwamba biashara inatoka huku inapita huku. Kwa hiyo leseni haiwezi kuchukuliwa na kampuni ya simu, na kampuni ya simu haiwezi kufanya kazi ya kutoa mkopo. Ndio maana Benki Kuu inampa mwenye huduma za fedha leseni na inampa masharti ya kufanya hivyo.
Taarifa.
Sasa sisi kazi yetu ni kuwezesha tu.
Taarifa.
Sasa mimi Mheshimiwa, nimekuona unataka kutoa taarifa. Ngoja tuweke taarifa za msingi kwanza, tuwe tumeelewana, alafu nitatoa nafasi. Mheshimiwa Nape, kwenye hiyo mikataba wanakubaliana riba. Riba ile ni ya benki ama riba ni ya kampuni ya simu?
Kama nilivyosema, Mheshimiwa Spika, kazi ya makampuni ya simu hayawezi kufanya biashara ya mkopo. Anayedili na riba sio kampuni ya simu. Anayedili na riba ni yule mwenye leseni ya kutoa mkopo. Yeye ndio amepewa masharti na Benki Kuu aendeje, afuateje masharti.
Sawa.
Kwa hiyo huyu hapa ni mwezeshaji wa biashara tu.
Haya, umeeleweka.
Taarifa.
Nirejee, ngoja. Nirejee kwako Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
BOT ina mwongozo wowote kuhusu riba au benki inaamua kuanzia 0% ya mkopo mpaka 100%, yaani kwamba umekopa 100,000 na utalipa laki? Kuna sharti lolote kutoka BOT au hakuna? Kwa hiyo benki inaweza ikasema 80%, 90% au 100%. Kuna mwongozo wote au hakuna?
Mheshimiwa Spika, masuala yote yanayohusiana na riba kuna sheria ambazo zinalinda walaji, lakini soko linaamua masuala ya riba. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria za kimataifa, riba katika nchi ambazo zinafuata mfumo wa soko, Benki Kuu haipangi riba kwamba kuanzia kesho riba za mabenki itakuwa 5%. Hatufanyi hivyo. Na taasisi za kifedha zinazosimamia mabenki kuu yote yanayofuata mifumo hiyo, soko linaamua masuala ya riba. Lakini kwa nchi yetu tuna taratibu wa kuwalinda walaji, ambapo hapo ndo maeneo ambako tunatolea miongozo ya kuweka utawala katika masuala ya riba ili kuweza kuwalinda walaji. Kwa hiyo hata hivi sasa leseni zinapotolewa kuanzia kwenye uandikishaji wa hizi microfinance, kuna miongozo ambayo wanasainishana mtu huyo anapoomba leseni pamoja na msimamizi kuhusu namna ya kuwalinda walaji. Kwa hiyo kuna sheria inayolinda walaji.
Ngoja Mheshimiwa mtaalamu wa benki, nimekuona utapata tu nafasi. Mheshimiwa Waziri, je, nitakuwa sahihi nikisema hivi, nchi hii hatuna mikopo kausha damu kwa sababu hata Benki Kuu inajua soko linajiendesha yenyewe? Nitakuwa niko sahihi?
Mheshimiwa Spika, kisheria hatuna mikopo kausha damu. Kausha damu ni mimi naenda kuchukua fedha kwa Nape afu nakaushiwa damu kwa kufuatana na makubaliano niliyokubaliana na Nape. Hii hata mwenyekiti wa kitongoji anakuwa hajui. Ni mimi nimeenda kwa Ndejembi, nimepewa riba ambayo inanikausha damu.
Sawa, sasa swali langu lilikuwa kwamba ngoja, swali langu lilikuwa kwamba mimi kama mwenyekiti wa kitongoji ninazo fedha zangu na naamua kukopesha kwa 100%. Sikosei popote kwa sababu hakuna yani sheria inayokosea wala mwongozo wowote. Kama ambavyo benki, ngoja waheshimiwa bunge, kama ambavyo benki pia inaruhusiwa kuanzia 0 mpaka 100. Kwa hiyo hiyo iko sawa, nimeelewa sawa sawa.
Ukifanya hivyo Mheshimiwa Spika unakosea kwa sababu mikopo yeyote, tusikilizane. Ukifanya hivyo unakosea kwa sababu mikopo inatawaliwa na sheria. Utakuwa huna leseni ya kufanya hivyo. Hamna leseni.
Nimeelewa. Kwa hivyo mwenye leseni kama asilimia yoyote anayotaka inaruhusiwa, isipokuwa huyo ambaye hana leseni ndio haruhusiwi. Nimeelewa vizuri? Hoja ni leseni, hoja ni leseni.
Mheshimiwa Spika, hata mwenye leseni sio asilimia yeyote, lazima azingatie mwongozo. Lakini wale wanaofanya kausha damu yale ni makubaliano ya kirafiki ambayo hayako governed na utaratibu, ambalo ni kosa kisheria.
Kabla sijawaruhusu wabunge, Mheshimiwa Waziri, sasa hapo umenichanganya kidogo, kwa sababu kama hakuna mwongozo, maana yake hata mabenki yanaruhusiwa kutoza riba yoyote, kwa sababu si ni soko liko wazi, kwa sababu yenyewe yana leseni. Kwa hiyo riba ni yoyote.
Mheshimiwa Spika, ingekuwa hivyo kungekuwepo na fluctuation kubwa sana ya riba kwenye mabenki. Lakini sasa hivi ukiangalia kwenye mabenki kuna range ambayo mabenki yanatumia na yanaenda kufuatana na mwongozo. Ingekuwa hivyo hata mabenki kungekuwepo na kausha damu. Mheshimiwa Spika, kilio hiki kikubwa kinatokana kwa wafanyakazi. Mfano, kwa wafanyakazi wamewekewa wigo wa kukopa, wamewekewa asikope zaidi ya robo tatu ya mishahara yake. Atakapomaliza ile wigo ambao anatakiwa akope kwenye taasisi rasmi ambazo zitamuuliza kwamba wewe mshahara wako umeshazidi robo tatu, anaondoka anaenda kwa rafiki ambaye hajasajiliwa, ambaye hatamuuliza ile robo tatu, ambalo hilo linakuwa la kimahusiano.
Haya. Haya.
Lakini utaratibu wa sheria za kifedha Una mwongozo ambao hautoi fursa tu ya mtu kujifanyia kiuholela. Uhuru, mheshimiwa, na soko haina maana ya uholela. Kwa hiyo kuna sheria zinazolinda walaji watumiaji kwa maana hiyo wa huduma za kifedha.
Mheshimiwa Dr. Kimei.